Kama ilivyo busara ama ilivyo kawaida venye tu tumekuwa tukifanya kila asubuhi hapa ndani ya Kenya Digital News. Karibu tukukaribishe kwa mikono miwili ili tuweze kuandamana katika maongezi yetu tu ama katika kipindi tukiangazia mambo mengi tu yanayoendelea hapa nchini. Langu jina kama kawaida Nicholas Mutoka. Tutakuwa tukiandamana, tutakuwa tuna kiongozi ambaye nitakukaribishia yeye kwa sasa aweze kukuambia majina yake, yeye ni nani, anatoka wapi, anajihusisha na nini, na ndiposa tutaweza kuanza pale ili kuhakikisha kwamba jicho la siasa imekufikia kwa njia iliyo mwafaka mahali popote ulipo. Karibu sana kiongozi.
Asante Nicholas. Asante kwa kunialika hapa kwa Digital News. Yeah.
Habari ya masiku?
Tumekuwa salama.
Ndio.
Tumekuwa tukiendelea tu na maisha vizuri. Yeah, kulingana na vile dunia yetu ama Kenya yetu iko. Yeah.
Najua kuna Wakenya wanakutazama kwa sasa, watataka kuhitaji kujua huyu mheshimiwa tuliye naye asubuhi ya leo, majina yake anaitwa nani, anatoka katika eneo gani la Kenya?
Asante.
Ndio.
Kwa jina naitwa Mark Nding'o kutoka kaunti ya Kitui. Na mi ni mwakilishi wa wodi ya Yatta Kwavonza katika constituency ya Kitui Rural huko Kitui County. Yeah.
Mheshimiwa Mark Nding'o, najua mambo mengi tu yanaendelea hapa nchini Kenya na Wakenya wanaendelea kuangazia tu ni yepi yanawasaidia, ni yepi hayawasaidii katika yale mambo kama nyi viongozi wa nchi mnaendeleza katika zile maeneo zenu ambazo Wakenya wamewachagua, ambazo mnafanyia kazi, na katika tu mambo mengi tu ambao Wakenya wanahitaji kujua hawa viongozi wetu ambao tumeweka katika mianya ya uongozi wanatusaidia kwa haswa yale mambo ambayo wanafanya, ama tu ni viongozi ambao tumeweka katika viti waweze kujinufaisha na ile pesa ya mwananchi. Najua ni mambo mengi tu Wakenya wanajiuliza.
Asante.
Ndio.
Hiyo ni swali mzuri. Wacha niseme wananchi wakati wanapochagua ama wanakuwa na imani na wale viongozi wanaochagua, matarajio yao ni mengi.
Ndio.
Kwanza kabisa ni ya kupatia wananchi mambo ya development na kuwaongoza kwa ile njia inafaa, ndio at least wananchi wapate kuona wanaendelea vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kukiwa na hiyo kuna kuanga tu na changamoto kwa sababu sio kila mtu ambaye anachaguliwa kuwa kiongozi anafanya vile inatakana kufanyika.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna watu wanachaguliwa wakiwa na nia tofauti tofauti ya, na wengine wanachaguliwa wakiwa na nia mzuri ya kufanyia wananchi kazi.
Njema nzuri.
Kwa hivyo yote tunachanganyika, na nafikiri kuna wale wazuri wanafanyia watu wetu kazi, na tunaomba wakati wananchi wanapochagua watu wakuwe tu wanaangalia ni viongozi gani ambao wako na nia mzuri ya kuwapea kazi mzuri na kuwaongoza kwa ile njia inafaa kikatiba.
Ndio. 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 Najua wakati wa siasa ama wakati wa kampeni wengi wa Wakenya huwa wanachanganyikiwa wakati wale viongozi wamejitosa katika ule ulingo wa kuomba kura, na wengi wanafikia mahali ambapo wamechagua viongozi ndiposa baada ya kuchagua viongozi ndio wanaanza kusema huyu kiongozi labda hakuwa mzuri, labda hakuwa mwema kwa hii kiti, labda hakuwa anafaa tumweke kwa hii nafasi tulimweka wananchi. Lakini ile wakati wanachagua viongozi akili zao sijui zinakuanga zimefungwa ama ni wale viongozi ndio wanatumia mbinu tofauti tofauti za kuwachanganya Wakenya.
Unajua inapofika wakati wa kuchagua viongozi,
Ndio.
mwananchi anakuanga sio kila mwananchi anakuwa anajua ni mtu gani ama ni kiongozi gani ambaye anafaa kuchaguliwa.
Ndio.
Kidogo kabisa wanakuwa wamechanganyikiwa, na sana sana wale wanaenda kuitisha uongozi wanakuwa na mbinu tofauti.
Ndio.
Kuna wale wanaenda na maneno matamu ile ya kujaribu kuwakengera ama kuwadanganya wananchi, na wananchi wakisikia kwamba wewe umekuja na maneno matamu, unawa promise kuwafanyia vitu mingi, mara mingi utapata wananchi wanakuwa wanachanganyikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hii nafikiri imekuwa shida kwa sababu hatujasomesha wananchi wetu, hatujafanya ile tunaita civic education, ndio wananchi waweze kujua ni kiongozi gani ambaye akichaguliwa ataenda kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Na hiyo nafikiri ni kitu imekuwa changamoto sana kwa nchi yetu, kwa sababu ukiangalia percentage kubwa ya wale wanaenda kuchaguana ni watu wa pale, ni watu wajui wanaenda kuchagua gani, na ndio tunasema kama tungeweza kufanya tuweke
Ndio. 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 Mikakati ya kuelimisha wananchi.
mikakati ama sheria ambazo zinakuwa zikifuatwa na wale wanachaguana na wale wanachaguliwa, tunaweza kuwa tunapata viongozi ambao watakuwa wakitumainiwa vizuri kufanyia watu wetu kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Turejee pale katika eneo lako ambalo umetoka, eneo la Yatta Kwavonza katika kaunti ya Kitui. Najua wananchi wengi katika lile eneo asubuhi ya leo watataka kujua kiongozi wao tunaye hapa. Ni mengi tu mambo najua umefanya katika eneo lako la Yatta Kwavonza, wodi ambayo unawakilisha wewe kama mwakilishi wodi. Kutoka ule wakati tu umeingia pale kama mwakilishi wodi wa Yatta Kwavonza. Unaweza taja tu machache ambayo umetekeleza kufikia sasa? Uko na malengo gani kuhakikisha iwapo huu muhula wa kwanza utamalizika kwa njia inayofaa, utahakikisha yale mambo umeyafanya kwa njia iliyo sawa, na iwapo wananchi wa Yatta Kwavonza watahitaji kukupatia labda tamu nyingine kuendeleza ile kazi, uko na uhakika gani ama ni yepi unaambia watu wa Yatta Kwavonza, haya tumefanya kufikia sasa, mkinipa wakati zaidi haya tutafikia?
Wacha niseme kufikia leo nafikiri tumemaliza miaka 3 hivi tangu nichaguliwe na watu wa Yatta Kwavonza.
Ndio. Ndio.
Lakini nataka niseme pia miaka hiyo 3 tumekuwa tukiendelea vizuri kwa mambo ya kufanyia watu kazi.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia hiyo muda kutoka 2022 mpaka saa hii, wodi yangu imepata project ambazo ni kama 175 na hizo zimekuwa kwa kila mahali, kwa kila kijiji cha wodi yangu.
Ndio. Ndio.
Na hizi project zinakuwa kwa kila department ama
Kila sekta.
kila sekta. Tukianzia na sekta ya mambo ya masomo, watu wa Yatta Kwavonza wamepata class hizi za inaitwa chekechea ya kama 10 na kwenda mbele, na hizi zimekuwa zimepeanwa katika kila sehemu ya Yatta Kwavonza.
Ndio. Chekechea, ECD. Ndio.
Sekta ingine ya mambo ya matibabu, tumepata mahospitali kadhaa.
Ndio. Ndio.
Kuna hospitali saa hii inaendelea mahali inaitwa Kalivini.
Ndio.
Kuna hospitali pia tunataka kuileta juu ikuwe ni level 4 ambayo iko pale Yatta dispensary, ambapo tumefanya ward moja ya wanaume, ingine ya wanawake, na tukafanya maternity wing, na pia tukafungua mochari.
Ndio. Ndio.
Watu wetu saa hii hawaendi mbali kupeleka miili yao wanapo kuwa na wamepoteza watu wao.
Miili ya Na msiba.
Kuna sekta zingine kama pia za mambo ya environment, kulinda masoko yetu na tumefanya lighting ambayo tunaita solar lighting karibu kwa 70% ya hizo ma market zetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, sekta zingine za Zile za kulinda environment pia tumefanya ma sand dams kadhaa kwa sehemu karibu almost 60% ya Yatta Kwavonza.
Ndio.
Ya tukienda mambo ya barabara, tumefungua mabarabara kiasi, ingawa hatujafikia ile expectation ya watu wetu kwa sababu kuna challenge kidogo ya pesa ya mambo ya barabara. Watu wetu wanakumbuka kwamba kumekuwa na taswisi kulingana na ile pesa inafaa kufanya barabara. Waheshimiwa MPs wanataka zikuwe pande yao, lakini governors wamekataa na ilibidi waende kotini. Na juzi koti ikapeana amri kwamba hiyo pesa inafaa kwenda kwa county governments. Kwa hivyo nafikiri tukiendelea mambo ya barabara tutakuwa tumefanya vizuri. Kuna sekta zingine kama za mambo ya biashara. Pale Kanyonyo tumejenga industrial park ambayo watu wetu hivi karibuni watakuwa wanaanza kuitumia.
Ndio.
Yeah. Pia tumejenga vocational training center mahali inaitwa Kiimani. Ya barabara pia tumeweka maslab.
Ndio.
Na vitu mingi ambazo tunaendelea na kufanyia watu wetu kazi. Kwa hivyo nafikiri ile miaka 2 inabaki, bado tunaendelea na kuongezea vitu na watu wetu watapata kuona ile kazi hii serikali ya kaunti ambayo inaongozwa na gavana wetu Dr. Julius Makau Malombe. Asante.
Nilipochapisha ile picha kwamba leo tutakuwa na wewe katika Kenya Digital News, wengi wa Wakenya tu na ambao wametoka katika eneo lako, wengi niliona wana ile furaha ya kwamba tutataka kusikiza kiongozi wetu ana yepi ya kutuambia, ana yepi ya kusema, na wengi tu wakasema kwamba huyu ni kiongozi ambaye tunampenda sana katika eneo letu, kwa maana tangu tumchague eneo la Yatta Kwavonza imekuwa eneo lingine la kufanyia, ama watu wanaweza kwenda pale waangalie wanaweza toa nini pale waende wafanye katika maeneo yao. Ni siri ni gani?
Nafikiri siri ni moja tu. Unapochaguliwa unachaguliwa kwenda kufanyia watu kazi.
Ndio.
Na mimi wakati nilichaguliwa nilikuwa tu na nia moja ya kwenda kutafutia watu wetu mambo ya maendeleo na kwenda kuwafanyia kazi, kwa sababu ukichaguliwa hauchaguliwi kwenda kujinufaisha ama kwenda kuitwa mtu mkubwa. Unachaguliwa ndio utafutie watu wetu ile maendeleo itawasaidia. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja. Ile ingine ni kusikiza watu wetu.
Ndio.
Mahali unaweza unawaambia hapa nitaweza.
Ndio.
Mahali huwezi unawaambia hii sitaweza. Na tena na kuwapea ile tunaita heshima.
Ndio.
Kwa sababu unapochaguliwa kuongoza wodi, wale watu wana expect wafanyie kazi.
Ndio.
Na ni vizuri ukuwe pale chini na hao na wasikize ni vitu gani ambazo zinawasumbua.
Ndio.
Na ukifanya hivyo nafikiri watu watakuwa wanakuamini sana.
Ndio.
Hakuna uongo, hakuna kitu unawaambia utafanya na huwezi. Unawaambia ile kitu unajua utaenda kufanya. Na juzi nafikiri wiki kama 2 imepita, niliita watu wangu wote wa wodi, nikawapea scorecard ile nilikuwa naita mid-term scorecard.
Ndio.
Tukafanya evaluation, tukaangalia ile makazi mambo ya maendeleo tumefanya, na tukaongeleshana na tukasema mahali tumefikia, tumefikia mahali pazuri. Zile vitu hatujafanya, tukaelewana na watu wangu kwamba ile miaka imebakia tutaendelea na kufanya kazi. Kwa hivyo ni vizuri kwa viongozi wanapochaguliwa, usingojee miaka 5 iishe, alafu ikiisha ndio utarudi kwenda kuambia watu wenu, watu wale wamekuchagua tumefanya kazi hii.
Ndio.
Mimi nilifanya kitu ambayo haijawahi fanywa na mtu mwingine, nikarudi baada ya miaka 2.5 nikawaambia sasa tuongeleshane, tuangalie vile tunaenda.
Ndio.
Kama tunaenda vizuri, waniambia hatuendi vizuri.
Ndio.
Kama tunataka kubadilisha vitu tubadilishe, ndio tukienda kumalizia ile miaka 2 imebaki, tukue pamoja na wananchi.
Ndio.
Na tukue tumeelewana ni njia gani tunaenda kufanya kazi.
Nafikiri wewe ndio kiongozi wa kwanza nimeona ukifanya evaluation ya ile kazi ambayo unafanya katika eneo lako. Sijaisikia mwingine ako na hayo maneno kwa wananchi, na nafikiri labda ndio maana wananchi wa eneo lako la Yatta Kwavonza wanakupenda sana.
Juzi tu, hiyo juzi tu tumeona umezindua Mark Nding'o Foundation. Mark Nding'o Foundation, mikakati yake ni ipi? Uko na labda matumaini yapi ya kuhakikisha kwamba itasaidia wananchi wa eneo lako, ama ulikuwa unapania kuifanyia nini?
Ya, asante. Vile umesema ni kweli. Juzi wakati nilikuwa nafanya evaluation ya scorecard, Midterm scorecard, pia nili launch Mark Kitute Nding'o Foundation.
Ndio. Ndio.
Ambayo kitu moja inataka kufanya ni kusaidia wanafunzi wale hawajiwezi.
Okay.
Na ni wanafunzi werevu, wale tunaita bright students. Yeah, kwa sababu wakati nilichaguliwa, ile shida kubwa nimeona ni ya masomo.
Ndio.
Na unajua masomo, kama vile mwanzilishi wa nchi ya South Africa, Nelson Mandela, alisema, "Education is the most powerful thing that can change the world."
Ndio.
So unless tusomeshe watoto wetu, nafikiri bado tutaendelea na kusema nchi yetu iko na umaskini.
Ndio.
Kwa hivyo niliona simu mingi zile nilikuwa napigiwa zilikuwa za wazazi wanataka pesa ndio walipie watoto wetu school fees.
Ndio.
Na ukiangalia viongozi wale tunaita MCA, mshahara yake ni kidogo, hata haiwezi lisha familia yake.
Ndio.
Na hakuna kiti ama bursary ambayo anaweza saidia wanafunzi wale hawajiwezi.
Ndio.
Sasa ndio nikaona lazima nitafute njia ile itasaidia watu wangu.
Ndio.
Na ndio nikaanzisha hiyo NGO inaitwa Mark Kitute Nding'o Foundation. Yeah, ni foundation ambayo nitatafuta wafadhili wasaidie ndio tuendelee na kupea watoto wetu support wale hawajiwezi.
Ndio.
Kwa hivyo siku hiyo ambayo nilikuwa na launch, nilipeana bursary ya 50 students ambazo zinatoka kwa ward ya Yatta Kwavonza. Na hao nilichukua kulingana na vijiji na kulingana na sehemu zote za ward ya Yatta Kwavonza.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni kitu nataka kuwa nikifanya. Nitaifanya tena next year.
Ndio.
Nifanye tena 2027. Na hata bado nikitoka kwa siasa, ama 2027 watu wa Yatta Kwavonza wakisema wametosheka na mimi, bado nitaendelea na kusaidia wanafunzi kwa sababu hiyo ni kitu itakuwa inaendelea nikiwa kwa uongozi, na nikiwa nje ya uongozi.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Nilikuwa nikuulize hilo swali juu najua wengi wa wananchi wanataka kujua ni jambo tu unafanya kwa maana uko katika uongozi, ama utakapokuwa labda we sio kiongozi katika Yatta Kwavonza, labda uko katika nafasi ingine ya uongozi ama hauko pale, bado litakuwa linaendelea?
Hiyo ni jambo itaendelea hata nikiwa kwa uongozi na nikitoka kwa uongozi.
Ndio.
Kwa sababu hii ni kitu inasaidia watu. Na ile support nitakuwa nikitafuta kwa watu, nitaitafuta hata nikiwa nje ya uongozi.
Ndio.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba Mark Kitute Nding'o Foundation itaendelea hata baada ya uongozi yangu kuisha, baada ya term yangu ya kuongoza watu wa Yatta Kwavonza kuisha, na hata baada ya mimi kuwa katika mambo ingine ya nje ya uongozi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sio kitu ya saa hii, sio kitu ya kutafuta ama kuchanganya watu wetu, ni kitu itaendelea na kuendelea na kusaidia watoto wetu wale hawajiwezi na wale ni werevu darasani.
Jambo zuri sana mheshimiwa. Najua katika yale maeneo yenu tu ya uongozi, wengi wa wananchi wanajiuliza, kwa maana kuna pendekezo la kwamba wawakilishi wodi wanapaswa ku oversight wale magavana katika ile kazi wanafanya pale katika kaunti zetu, lakini wengi wa wananchi wanajiuliza, gavana anapata pesa ama fedha mingi sana kutoka kwa serikali kuu, ile ambayo anaitumia kuendeleza maendeleo katika kaunti zetu pale hapa nchini Kenya. Lakini ukiangalia ile fedha ambayo mwakilishi wodi anapata, tuseme mshahara, tuseme Ile pesa yake ya matumizi ama mahitaji ni kidogo sana. Kwa hivyo wananchi wanajiuliza itakuwaje mwakilishi ward atakuwa na ule uwezo wa kuweza kufanyia ukaguzi ama kuoversight ile kazi ambayo gavana anafanya. Kutakuwa na madharau ama hakutakuwa na madharau? Ule wakati umekuwa katika uongozi, ili jambo umelionaje?
Hilo ni swali mzuri. Wacha nianze kwa katiba.
Ndio.
Wakati tulipata katiba yetu ya hiyo mwaka ya 2010, ndio ikalete mambo ya serikali za pale chini.
Ndio.
National government na county governments. Nafikiri kuna kitu moja wa kuangalia vizuri katika county assemblies na katika wale wawakilishi wa wodi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu vile wamesema, governor wa county anafaa kuwa oversighted, anafaa kuwa anaangaliwa ile kazi anafanya na wawakilishi wa wodi.
Ndio.
Lakini inakuwa gumu kwa sababu kitu moja, governor yeye ako level ya juu kulingana na mambo ya mshahara. Na mwakilishi wa wodi ile pesa anapata ni kidogo.
Ndio.
Kwa hivyo utapata mara mingi wawakilishi wa wodi wanashindwa ama hawana ile capacity ya kufanya oversight kwa serikali ya county kwa sababu hajapewa hiyo uwezo kulingana na mshahara.
Ndio.
Na hajapewa hata uwezo wa kuwa
na kitu, mahali anaweza
na kitu anaweza kuwa na ile tunaita development kitty.
Ndio.
Kwa hivyo nasema kwa sababu tumemaliza miaka 12 tangu tupate na tukuwe na devolution.
katiba Ndio.
Ni wakati sasa wa kuulizana ni vitu gani ambazo hatukufanya kwa ile njia inawezekana.
Ndio.
Na hiyo ni kitu moja inafaa tuangalie, ndio wawakilishi wa wodi wakuwe na ile nguvu, wanaweza fanya oversight vizuri na wanaweza represent watu wao vizuri na wanaweza pia tunga mambo ya sheria vizuri.
Ndio.
Kwa sababu bila hiyo tutaendelea na kuwa na magavana ambao wanafanya vile wanafanya na wawakilishi wa wodi wataendelea na kuwa hawana nguvu ya kufanya oversight kwa ile njia inatakana.
Ndio.
Yeah.
Lakini tumekuwa na zile mikutano za ugatuzi ama devolution conference hapa jijini. Ni hilo swala halijai kuja katika akili za viongozi wetu waulizane pale katika ule mkutano au ni nini? Kwa maana naelewa kwamba hili jambo lingekuwa lililetwa katika meza katika ile mikutano, najua labda ni jambo lingekuwa limeanza kufanyiwa kazi ama linaendelea kufanyiwa kazi, kuangalia iwapo mwakilishi ward atakuwa hana ule uwezo wa kufanya oversight kwa magavana wetu katika pale kaunti zetu, anapaswa kushughulikiwa vipi ama ni jambo gani linapaswa kufanywa ndio akuwe na nguvu? Kwa sababu naelewa wengi wa wawakilishi ward ama MCAs hawana ule uwezo, hawana nguvu, na ndio maana wengi wanakuwa ni kama wanafinyiliwa katika maeneo yao ya kutendea kazi.
Umesema vizuri. Nafikiri mara mingi tunasema tunajua shida mahali iko katika uongozi wa makaunti na wawakilishi wa wodi.
Ndio.
Kwa vile wanafaa kufanya mambo ya oversight governor.
Ndio.
Lakini mara mingi hatutaki kutafuta ile tunaita solution ndio tumalizane na hiyo shida.
Ndio.
Kwa hivyo hii nafikiri ni changamoto katika uongozi wetu.
Ndio.
Na wale wanafaa kutupea njia ni wale viongozi wetu wale wako kwa serikali ya juu.
Ndio.
National government kupitia National Assembly na Senate wanafaa kukuja na ile kuangalia ile katiba na waangalie ni wapi tunaweza rekebisha ndio tupee mwakilishi wa wodi nguvu ya kufanya oversight kwa ile njia inafaa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini utapata mara mingi kuna viongozi wanakuja na sheria ambazo zinafaa kutumika.
Ndio.
Na hizo sheria unapata mara mingi hata hazipiti, haziendi mpaka first reading.
Ndio.
Zinaisha tu pale. Na hiyo ni kuonyesha kwamba viongozi wale hawana nia na ni kama hawataki kuleta hiyo mabadiliko ndio tukuwe na wawakilishi wa wodi ambao wanaweza fanya kazi vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo hii nataka niseme kwa wale viongozi wetu, MPs na senators.
Ndio.
Waangalie kwa ile njia tunaweza badilisha sheria ndio tupatie mwakilishi wa wodi nguvu ambayo anaweza kuwa anafanya kazi kulingana na vile anafaa kufanya. Na bila hiyo nafikiri bado tutakuwa tunajidanganya kwa sababu lazima kukuwe na ile nia ya kutaka kubadilisha hiyo sheria ndio wawakilishi wa wodi wapate nguvu mzuri ya kufanya oversight kwa ile njia inafaa.
Kabla hatujatoka katika eneo la Kitui ama eneo la Yatta Kwavonza, najua wengi wa Wakenya wanategea kujua, tumekuwa tu tukishuhudia msukosuko katika bunge la kaunti ya Kitui, na sio kaunti ya Kitui tu peke yake, kuna kaunti zingine, lakini kwa maana wewe unatoka katika eneo la Kitui, tuangazie katika hiyo bunge ya kaunti ya Kitui. Kwa sasa kumekuwa na msukumano wa ni nani ndiye atakuwa kiongozi wa wengi pale. Hayo mambo yamefikia wapi? Kuna labda mwangaza, hayo mambo tutaona yakiisha hivi karibuni na kupata mwelekeo mbeleni, ama mambo iko vipi?
Ni kweli umesema kumekuwa na mashida kwa kaunti zetu.
Ndio.
Na kaunti ya Kitui ni moja ambayo imekuwa na hiyo shida.
Ndio.
Nataka niseme shida yote katika County Assembly inakujanga kulingana na ukosefu wa uongozi.
Ndio.
Ya ukiwa na viongozi ambao hawajaelewa vizuri vile wanafaa kuendesha County Assembly, kutakuwa na shida.
Ndio.
Tukienda kwa County Assembly ya Kitui unapata tuko na wawakilishi wa wodi 60.
60.
Katika hao wale wamechaguliwa na mwananchi ni 40.
Ndio.
Alafu 20 wamekuwa wale wamechaguliwa na vyama tofauti.
na vyama,
Kwa hivyo utapata wale watu wanaenda kuchaguliwa na wale wameletwa na wananchi kwa njia ya kuchaguliwa kutoka kwa wodi.
Ndio.
Hao sio watu wanakuja kwa kanisa.
Ndio.
Ni watu ambao wamekuwa wametoka kwa wodi zao wakikuja kusaidia mawodi zao.
Ndio.
Na mtu akipata kwamba ile njia anafaa kufanyia watu wake kwa kazi haifai, lazima kukuwe na hiyo tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo nasema kweli Kitui tuko na shida na shida imekuwa ikiendelea.
Ndio.
Na mimi nataka nilaumu tu viongozi wa wale tuko nao wa County Assembly ya Kitui kwa sababu hii ni shida tulianza nayo tu mwaka wa kwanza 2023 na imeendelea.
Ndio,
Utapata ile kitu tunasumbuliwa nayo ni kitu rahisi.
Ndio.
Kwa sababu mara mingi unapata ile chama iko na wengi ambayo ni ya Wiper wanafanya mabadiliko. Wakifanya mabadiliko, wakipeana majina, mwenye anafaa kufanya kuyakubali, Kuidhinisha na hawakubali kama viongozi wa chama ya Wiper anakuja anasema hataki kufanya na wale.
Kuidhinisha. Ndio.
Na kawaida unajua kama umechaguliwa kuwa wewe ndio unaongoza County Assembly kama speaker, kawaida hufai kuegemea pande yote.
Ndio. Ndio.
Na unapoegemea pande yote utapata kwamba watu hawatasikizana kwa sababu wewe sasa umejionyesha wewe hutaki kufanya na pande hii, lakini unaweza fanya pande hii.
Ndio.
Kama tungekuwa na kiongozi ambaye ako na nia ya kuwa pale katikati, ile mabadiliko inafanywa, kama ni Wiper imefanya, unakubali hiyo mabadiliko. Kama ni chama cha NARC imefanya mabadiliko, wewe unakubali hiyo mabadiliko. Lakini bila hiyo utapata hiyo shida itaendelea.
Ndio.
Na nafikiri hiyo ni challenge kwa wale wanatuongoza wa County Assembly, wawachane na kuwa wanaegemea pande moja.
Ndio.
Kwa sababu wale watu wamechaguliwa na wananchi, wamechaguliwa kuja kufanyia watu wao kazi. Hawajachaguliwa kuja kujua ni nani atakuwa kiongozi wa chama fulani ama ni nani atakuwa kiranja wa County Assembly. Tuko na nia moja tu ya kufanyia watu wetu kazi na hatuna kitu ingine tunafaa kuwe inasumbua watu wa wale wamechaguliwa.
Ndio.
Ila tusumbuliwe na ni wapi tutapata Vitu ile itasaidia watu wetu.
Ndio.
Yeah.
Na nafikiri ni jambo limetoka tu katika.